Bado tukiendelea mtazamaji, huku siasa za kitaifa zikiendelea kuchacha, wafanyi biashara kutoka masoko mbalimbali jijini Nakuru wametoa wito kwa vijana wa kaunti hiyo kujitokeza na kujiandikisha kama wapiga kura ili kuhakikisha sauti yao inasikika wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza kwenye mkutano wao, wafanyabiashara hao wamedokeza kuwa idadi kubwa ya vijana waliosajiliwa na kupata vitambulisho bado hawajajisajili kama wapiga kura, licha ya maswali mengi yanayoendelezwa na serikali kuwahusu moja kwa moja. Pia wamewataka vijana kujiepusha na wanasiasa wanaowatumia kuzua zogo na kusababisha uharibifu wa mali kwa manufaa yao binafsi, wakisema vitendo hivyo vinadhoofisha uchumi, hali ambayo inawaathiri Wakenya wote na haswa vijana ambao hawana ajira.
Kwa wale wote ambao hawajajiandikisha, and more especially vijana ambao wametoka shule, nawaambia ya kwamba bila silaha ya vote you cannot make a decision.
Mimi ni mmoja wanalika, bado mimi ni young father, na naweza taka kuambia hivyo, wacha tuwe na bidii na tuwe bidii ya kuchukua kura, tukaweza kuingia pale ile siku na tukaweza kuoneshana ya kwamba tunayosema leo yatakuja kuyatenda kupitia kwa kura zetu.
We should endeavor to have leadership of a vision, or rather what we call visionary leadership, where we are taking people somewhere. We don't have to be just leaders. We need to be more than leaders.
Bunge la Kitaifa litawapa Wakenya watakaohudhuria maonesho